Mimi nasema ukweli, siwezi kuwa mnafiki. Sintawasamehe mpaka kiama. Na Mungu atawaangamiza, yani sintasamehe mpaka kiama.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumbale Babas. Hapa ni katika kata ya Terati, nyumbani kwa Mzee Jumanne Kingu. Miezi kadhaa iliyopita tuliwahi kuripoti taarifa zake kuhusiana na tuhuma ambazo zilikuwa dhidi yake, ikielezwa kwamba amewatendea vitendo vya kikatili watoto zaidi ya 22. Akakamatwa na jeshi la polisi na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria ikiwemo mahakama, na mahakama ikatoa haki upande wake na kumkuta hana hatia kutokana na wale waliomtuhumu kufanya vitendo hivyo kushindwa kuthibitisha pasina kuwa na shaka mahakamani. Leo hii anazungumza na vyombo vya habari kuieleza dunia kwamba yeye alikuwa ni mtuhumiwa wa tuhuma ambazo hazikuwa za kweli dhidi yake. Huyu hapa tumsikilize.
Ndugu waandishi wa habari, mimi kwa majina naitwa Jumanne Juma Kingu, almaarufu kwa jina la Mzee Jumanne. Kilichotokea ni mimi nilitengenezewa kesi kuwa nimelawiti watoto wa shule ya msingi, watoto 22. Nikakamatwa, nimepelekwa polisi, nikakaa muda mrefu, nikaachiliwa. Kwa kesi mbili zikaenda mahakamani, nikaikwa mzamana, nikatoka. Nilivyotoka nikaja nikalala siku moja, kesho yake nikafuata nikakamatwa tena saa 7 mchana. Nikaenda nikakaa polisi kwa muda mrefu, nikaja nikaachiliwa. Kuna tume ilikuja kunipeleleza, sikumbuki ilikuwa ni siku gani, ilikuwa ni tarehe ngapi ile, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Walikuja saa 8 mchana na wakarudi saa 2 ya usiku. Nikalala Jumapili, Jumatatu nikaachiliwa. Haikuwa mzamana wala sikutakiwa kuripoti. Nikaambiwa niendelee na kesi mbili ambazo zilikuwa tayari zimeshafika mahakamani. Nikaendelea na hizo kesi. Kesi moja ikafutwa tarehe 10 kama sikosei mwezi wa 11. Nyingine ikafutwa, ilikuwa ni mwezi wa 10, nyingine ikafutwa tarehe 17 mwezi wa 10. Kwa hiyo napenda tu kuifahamisha umma kwamba kesi hizo nilitengenezewa. Mimi sina tabia hiyo. Wale watoto nawapenda. Zile sadaka walizosema kwamba nagawa miwa, nagawa pipi, nagawa soda, kweli miwa nagawa. Nina shamba la kumwagilia kule chini Lokii. Nina miwa karibu eka moja. Huwa nikienda shambani nakata miwa mingi sana. Kwa leo nikipita hata kule porini nakuta wale watoto wanaichunga kule porini, naanza kuwagaia miwa. Kila mtu na wakina mama anafanya biashara wakata kuni kule porini, ni huwa anawagaia miwa. Nikifika hapa huwa nagawa. Pipi kweli nagawa. Nagawa siku ya Ijumaa msikitini. Na soda huwa natoa siku za sikukuu. Kama sikukuu ya Idi, nikiwa na sikukuu ya Idi huwa na, au sikukuu yoyote ambayo iko msikitini nagawa pipi, hiyo ni kweli. Lakini soda sina uwezo kugaia wanafunzi soda. Shule nzima ya msingi ya Mkonoo mimi nigawe soda. Nimekuwa ni kampuni, hata Bonite wenyewe sio rahisi wafanye kazi ya kugawa soda kiasi hicho. Lakini ni kweli huwa natoa huduma hiyo, natoa. Na maji, kuna wakati maji hakuna shuleni, mimi maji huwa natoa kama sadaka yangu, na bili nalipa mimi mwenyewe. Wanakunywa maji watoto wa shule, naweka vikombe pale bombani. Wamama anayetoka kliniki, wagonjwa, mtu yote akipita hapa na kiu anakunywa maji anakwenda. Na sio tu mimi natoa sadaka nyingi. Mtu akiwa ana njaa nyumbani kwake kazidiwa, akija hapa mimi nampa chakula bure. Hata juzi nilivyowekwa ndani, nimetoka nimeota kuja kunisalimia hapa, wengine wanasema tumekuja kusalimia lakini tuna njaa. Namwambia ustazi ambaye ndio anahudumia pale mashine, anachota mahindi, anawasagia, anawapa. Nina mashine pale, kuna wamama wajane. Tangu nimenunua mashine wanasaga bure. Siwadai hata 100. Barabara mbili hapa nimeweka kwaru kwa gharama zangu mwenyewe. Ni sadaka zangu. Kuna barabara inateremka hapa nimeweka kwaru mimi mwenyewe. Kuna barabara inayopandisha hapa nimeweka kwaru mimi mwenyewe bila kuwashirikisha hata jirani. Wananichafua jina langu. Je, wale walimu nashangaa, walimu wa shule ya msingi wao wenyewe nikienda pale shuleni wananiambia unanunulia kitafunwa, nanunulia kikopo kizima ambaye maandazi, unakuta mwalimu anauza maandazi pale, nanunua yote na wapa wanakula. Hizo lala hata wamekula sana. Wanakuja kunikopa hela hapa, wananiambia watu wanakopeshwa mtaani hela za riba. Mimi nawakopesha hela bila riba. Walimu wanaacha kufundisha, wananitengenezea mikesi kubwa namna hiyo, kuna watoto 22, watoto wa darasa la 3. Diwani anasema kwamba kuna mtoto nina miaka naye miwili Nikiwa na mlawiti. Mtoto wa darasa la 3 miaka miwili nyuma ana miaka mingapi? Alikuwa darasa la ngapi? Si la kwanza. Anasema amedhibitisha watoto 9 wanimharibu kabisa. Mwingine ana ukimwi. Diwani yeye mwenyewe hapa mimi namsaidia. Leo anakuja kunisingizia kwamba mimi nimelawiti watoto wa shule ya msingi kwa shida ipi? Je, wananchi wangekuja kunichomea nyumba na au kuniua mimi, wanatengenezea kesi sijui. Wale wazazi wale watoto wangenikutana njiani wangeniua. Mwalimu kama mwalimu wamewadhalilisha watoto wale, watoto 22 wote kuambiwa kwamba mimi ni mwalawiti. Wale watoto si wamezalishwa kiasi kubwa sana. Mimi naomba serikali iangalie swala hili. Hawa walimu ambao wameweza kunitengenezea mimi kesi hawafai. Hawafai kuwa walimu wa kufundisha watoto. Wale watoto sasa hivi wakipita wenzao wanawaambia kwamba hawa watoto wame fulani amelawitiwa na mzee fulani, fulani amelawitiwa na mzee fulani. Wale watoto si wamezalishwa kwa kiasi kikubwa sana. Waziri wa elimu naomba alishughulikie ile, rais, waziri mkuu alishughulikie ile, aangalie walimu walioweza kutengeneza kesi. Watu wanakuja wanasema wangenichomea nyumba. Wanasema huyu mzee ni mbaya. Wananchi wangetoka na hasira zao wangenifanya nini? Wangekuja kuniua mimi sijui. Sasa hivi watoto wa shule ya msingi wamezuiliwa haji msikitini. Ilikuwa kila Ijumaa. Watoto wa sekondari wanakuja shuleni na msikitini, watoto wa shule ya msingi wanakuja msikitini na wanakujaga na walimu wao. Walimu wakishatoka nani msikitini, wanafunzi wanatangulia kwenda mashuleni, walimu wanakuja polepole. Tena tuna walimu wengine hata hapa wako walimu wa sekondari wanakuja hapa, wanakuwaga wa mwisho kuondoka, wanafunzi ndio wanaanzaga kuondoka. Watoto 22 mzazi hata mmoja asigundue, walimu ndio wagundue. Ina maana hawa wazazi wao wanalea watoto vipi? Mpaka watoto 22 waharibiwe bila hata mzazi mmoja kujua, walimu ndio waanze kujua. Kwa hiyo mimi naomba mwatangazie umma ile kesi nimetengenezewa. Siishi kihalifu mimi naishi kwa amani na napenda sana amani. Na hapa kwangu watu hawapungui, wanakuja na shida mbalimbali. Shule wanadaiwa ada, wamekosa ada. Mimi nakuja na wakopesha, tena siwakopeshe hela kwa riba. Wengine wanakuja hapa wana wagonjwa. Bwana mmoja alikuja hapa na mtoto mgonjwa. Anakuja ananiambia kwamba mimi siwezi kukukopa hela maana najua nitashindwa kukurudishia. Naomba nisaidie nimpeleke mtoto wangu hospitali akatibiwe. Nimempa hela hapa akapeleka mtoto hospitali. Simdai lolote wala sijamwambia anirudishie hiyo hela. Maana yeye mwenyewe aliniambia kwamba mimi sina chochote sasa hivi, naomba tu nisaidie hela nikamtibu mtoto wangu. Kwa hiyo mimi napenda kuwasaidia watu kwa sadaka yangu, sio kwamba namfanyia mtu. Huu msikiti nimetoa uwanja hapa. Nimeshindwa kuuza hapa nipate mamilioni ya pesa. Nilikuwa naishi kwenye mabanzi ile pale. Nilikuwa ni maskini wa kwanza hapa mkono. Nilikuwa naishi kwenye ile mabanzi. Nimetoka kwenye ile mabanzi nimejenga nyumba yangu. Leo watu wanakuja kunishutumu na walaiti watoto. Hii kitu imeniuma sana. Naomba serikali inisaidie kufuatilia hawa watu waliohusika kunitengenezea kesi, wachukuliwe hatua za kisheria. Sasa hivi watu wengi sana wanatengenezewa kesi za kulawiti watoto. Wanadhalilisha watu.
Watu wote ambao wamekufanyia madhira haya.
Mimi nasema ukweli, siwezi kuwa mnafiki. Sintawasamehe mpaka kiyama. Na Mungu atawaangamiza. Yaani sintasamehe mpaka kiyama. Ningeuliwa barabarani, kundi la watu wanafunzi 22, wana wazazi wangapi? Wanaume na wanawake. Baba zao na mama zao ni 44. Ndugu, majirani. Ukiangalia comment kwenye simu, kwenye YouTube, watu wengine wanasema hiyo nyumba ichomwe, watu wengine wanasema itaifishwe, wengine wanasema mnampeleka mahakamani ya nini? Achinjwe huyo amaliziwe. Kwa hiyo sintamsamehe mtu mpaka kiyama. Siwezi kusema kwamba namsamehe mtu kwa kupendekeza, kwa kujipendekeza, hapana. Nasema ile kwa kutoka moyoni. Sintamsamehe mtu.
Mimi kwa majina naitwa Ali Shabani Mturu. Nipo kwenye kitengo cha mafundisho na maelekezo na ufikishaji kanda kaskazini. Kwamba taasisi inakabidhiwa. Na baada ya kupewa taasisi tukawa tumejenga msikiti, na baada ya kujenga msikiti mwalimu tukawa tumetafuta tukisaidiana Mzee Jumanne. Kwa hiyo kwanza Mzee Jumanne wala si imamu wala si shekhe. Nazungumza mimi kwa sababu ni kiongozi wa taasisi kama mkurugenzi wa dawa. Mwalimu ni tofauti na Mzee Jumanne. Mzee Jumanne yeye katupatia uwanja na sisi tukajenga. Kwa hiyo masala ya msikiti sisi ndio tunahusika. Tuliposikia tukio hili tukaenda paka kwa mkurugenzi mkuu. Tulipofika pale akatoa maelekezo kwamba kwa sababu Mheshimiwa DC ndo alikuja huku, ni vizuri mkaenda kwake kwenda kusikiliza. Tukamfuata ofisini. Tulipofika pale tukamwambia kwamba tumesikia kwamba kule Mkonoo Umefunga msikiti na madarasa. Mheshimiwa alisema hapana, mimi sijafunga msikiti isipokuwa ile madarasa ndio nimeifunga. Na hatusemi mzee Jumanne akafanya kile kitendo isipokuwa ni tuhuma. Kwa hiyo mpaka sasa hivi taarifa zinafuatiliwa kwa kina, serikali inafanya uchunguzi. Kama itatokea ni kweli kafanya, basi utaratibu wa kisheria utafuatwa. Kama si kweli, basi itajulikana kwamba mzee atakuwa yuko huru. Tulichokifanya kwamba sisi, mimi nilikuja binafsi hapa nikakaa kwa kina na waumini, na kumbuka ilikuwa siku ya Jumatano. Waumini nikajaribu kwa wadadisi kujua kwamba imamu yupo, mwalimu yupo. Nikawauliza kwa makini, wakaniambia bwana, kwa kweli mzee hajafanya, isipokuwa kwa sababu swala liko kisheria, tuachie sheria. Na sisi tunaamini kwamba serikali inatenda uadilifu, inataka amani, watu waishi kwa amani, basi hatukuwa na wasiwasi katika hilo. Ijumaa nikaja nikatoa hotuba mwenyewe hapa hivi. Baada ya kumaliza kutoa hotuba, masaidi walikuja wakafanya uchunguzi na sisi tumekaa hapa nje. Baada ya Ijumaa wakaondoka. Na baada ya hapo, taasisi kama taasisi tunaitii sana serikali na tunafuata maelekezo ya serikali na pia tunafuata ushauri wa serikali. Kwa hiyo vile ulivyotoa utaratibu na ushauri na maelekezo, sisi tulitii, tukakaa kimya kwamba ni kweli madarasa isiendelee, kwa sababu hao waliohusishwa wamefanyiwa hivyo ni watoto wa madarasa. Japo siku hiyo tulivyokuja tulikuta watoto wamejaa msikitini na pipi kweli ziligawiwa msikitini, lakini sisi hatukuwa na mashaka na serikali. Baada ya hapo mzee akiendelea na kesi yake mpaka ilipomalizika, akuja ofisini Kijenge, tukakaa naye tukashauriana naye kwa pamoja kwamba serikali imefanya uadilifu na insafu katika swala hili. Japo sisi kama Waislamu tuna kanuni, habari inavyokuja yawezekana habari ikawa ni ya ukweli au ni ya uongo. Kwa hiyo kwanza habari inapaswa kuchunguzwa kwa kina, kama jinsi ambavyo habari ya mzee Jumanne ilivyochunguzwa na ukawa umebainika. Binafsi mimi kama kiongozi wa dawa na kama shekhe vile vile, namsihi tu mzee wangu mzee Jumanne awasamehe hao waliomfanyia hilo. Kuwasamehe ni pigo kubwa kwao, ni kazi ya Mungu. Mungu atajua wanachokifanya. Sisi kama Waislamu tunaamini kwanza katika moyo lazima umkweli na Mungu, utamka moyoni mkweli na katika vitendo vyako. Kwa hiyo hili ni tosha kwamba hayo kama wao walivyoyafanya wao na Mungu wao. Waswahili wa pwani wanasema hivi, mti wenye matunda matamu ndiyo wenye kuopolewa. Kwa hivyo basi, kulingana na maelezo ya mzee wetu alivyoeleza, si msikiti tu wala si masala ya kiimani tu anashughulikia mzee, ametaja mpaka katika masala ya kijamii. Tizama masala ya barabara, wao wenyewe waliomsingizia hivyo wanaitumia barabara, wao wenyewe waliofanya hivyo wanasaidiwa kimkopo, wao wenyewe waliofanya hivyo. Mambo mengi mengi waliofanya, Mungu atawaadhibu kabla hawajaadhibiwa. Wengi walifanya hivyo, ukisoma kihistoria, waliopingana na manabii na watu wema, Mungu aliwadhalilisha hapa duniani mpaka kesho akhera. Kwa hiyo mzee wangu, mimi nakuomba samehe, kama wanavyosema kwamba 7 mara 10. Usijenge chuki na wao, Mungu atawaadhibu. Wewe huna la kuwafanya, lakini Mungu ana uwezo. Hauwezi ukashindana na Mungu. Wapo kina Firauni walifikia wapi? Wako kina Karuna walifikia wapi? Wengi wengi manabii walipata tabu sana. Ndio maana amesema msemo huo kwamba mti wenye matunda matamu ndio wenye kuopolewa. Watu watakutukana, watu watakukashifu kwa kutokujua kwao, wewe ndio unakupandisha daraja hapa duniani mpaka kesho kwa Mungu. Kushinda kwako wewe na hili lilivyotokea ni faraja kwa jamii, na pia jamii itakuwa imewabaini kwamba hao ni waongo, hawataaminika popote pale watakapokuwa, na Mungu atawadhalilisha kama kuna mmoja alihusika kwa namna moja au nyingine.
Tunatoka katika nyumba yake hii ya mzee Jumanne Kingu akiwa ametuonyesha vielelezo vya mahakama ambavyo vimempa haki ya kuendelea kuwa raia huru wa Tanzania na kumfutia tuhuma na mashtaka yote ambayo yalikuwa dhidi yake. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara.
Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.